Alexander TV for professional update.
Sawa sawa. Niliona uligusia kwanza mada ya Davor. Naona sasa hivi ni kama vile imekuwa kituko kitaani. Kwa sababu katika kila ishu ukipiga story na Davor anagusia. Unafikiri kwa nini anakugusia mara kwa mara?
Bwana, yani kwa majina naitwa Davor wangu Mchafukoga Ingo Hospital Eshito Jali Mlwachi kopa kopa mama talipa bunyomo mtapelo wa mapenzi sawa. Ko bwana, mimi sinaga shobo ya namkubali Alexander TV kwa sababu anajiweza, yani kwanza hatagagi shobo, hatagagi shobo. So tusikose kuchane, tusikose kufuatilia channel yetu ya Alexander TV.
Yes bane, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mimi naitwa professional interviewer Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi kama kawa. Leo tutapiga story na Mama Prosper, I mean Queen Rechopia. Kwa siku ya leo tutapiga naye story mbili tatu, of course ambazo zitakuwa za msingi sana kwa ajili yako wewe ambaye ni mfuatiliaji wa Alexander TV. Kama kawa tuko na director Zege behind the camera, mastori kibao na Rechopia. Mambo vipi?
Poa.
Uko fresh?
Ko fresh.
Fresh kabisa.
Mm.
Umeng'aa.
Asante.
Uzazi umekupendeza.
Kawaida tu.
Kawaida.
Mm.
Oh yeah. Sawa, kwanza hivi anaitwa nani, Vero eh?
Veronica, Vera, fresh.
Yote majina yake.
Ah,
Ah, ese hongera.
asante.
Vipi siku hizi unaonaje baada ya kujifungua mambo yanakaaje?
Kawaida tu fresh, maana namshukuru Mungu. Nijifungua salama mpaka sasa nipo salama. Fresh tu.
Afya tele.
Yeah.
Oh yeah. Sawa, kwanza mimi nitataka kuanzia sehemu moja ambayo napendelea kwanza tuizungumzie. Nafikiri kuna vitu baadhi ambavyo viliendelea kati ya Drive na Teddy hapo nyuma na umehusika kwa percent kiasi. Kwanza una mahusiano gani na Drive Man?
Drive ni kama rafiki yangu tu, ni rafiki yangu kitambo sana.
Yeah.
Ya mpaka sasa hivi ni rafiki yangu. Tunajuliana hali nini, mambo kama na hayo.
Mnazoeana sana.
Yeah.
Okay. Baada ya zile changamoto na Teddy, wewe ulijifunza nini?
Mimi sikujifunza kitu. Sikujifunza kitu maana kipindi mlifanya hiyo interview, mimi nilikuwa sijui kinachoendelea, nikaenda kuiona. Yani nikawa nimemfuata mpaka Madam Teddy inbox. Akaniambia hapana, hapana rafiki yangu, ni kama sijui kitu na sijui kuna muziki ambao nataka watoe ya mambo kama na hayo.
Yeah.
Kwa hiyo nijisikie amani, mambo yako fresh, hata nisijali na chochote kile.
Yeah.
Kwa hiyo tuliongea tukaweka sawa pamoja na Drive mpaka sasa hivi tupo poa.
Okay. Lakini ilikuwa ishakuumiza kuonekana kwamba umehusika katika ndoa yao au vipi?
Ami lazima niumie, maana niona kama ya ghafla vile. Maana ukiangalia tulikuwa tumeshakuwa na siku nyingi mimi na Drive tuonani.
Yeah.
Ya tukawa tumeonana ile sehemu, niliwakuta hapo sehemu moja hapo juu kidogo hapo. Hapa pako tu Jean.
Okay.
Tukawa tumesalimiana pale, oh tushike picha, siku nyingi sana tuonani. Tukashika ile picha, nika nimechukua mimi nikaipost, nikakaa status.
Yeah.
Sa kesho kutwa nije nikasikia tu kwamba mtu ameipitia interview, afu mtu mke wake aipitie interview, mara sijui nini Recho, yani viliniumiza kiasi, sio sana.
Hey. Yeah.
Lakini tulipoongea mambo tukaweka sawa, nikawa nimewaelewa.
Okay. Mlianza kufahamiana wapi na Drive Man?
Drive tulifahamiana naye kitambo sana, ilikuwa ni 2000, sijui ilikuwa ni 2019 kama sijasahau.
Mara ya kwanza kabisa.
2019 nilikuwa hata sijawa mwigizaji, sijawa mwimbaji, yani nilikuwa sijawa msanii. Yani niseme kulikuwa kuna rafiki yake mmoja ambaye tulikuwa tumependana naye.
Oh yeah.
Na kupitia rafiki yake nikawa nimemfahamu yeye Drive, ya kaka vile shemeji yangu.
Akawa shemeji.
Mpaka tulipoachana na rafiki yake tukabaki kama shemeji, tukabaki kama rafiki sasa.
Okay. Oh yeah. Kwa hiyo hakuhitaji shemeji tena, ishakoma.
Hapana.
Oh yeah. Sawa sawa, kwa sababu pale ulionekana kuandika kitu fulani ambacho labda tuliona baada ya lile tukio ni kama vile iliendana na labda vile mlishare na Drive kuambiana mbili tatu, kuna kitu ambacho kinaendelea au vipi? Ha? Ile caption ambayo uliandika kwenye ile picha ile.
Amna, mi caption niliandika tu.
Niliandika tu tumeonana tena Isambo amie utamsalimu.
Ya, kumbe unaikumbuka wifi.
Ya, utamsalimu wifi huko. Sasa sijui kama imehusiana na nini, ila niliandika tu kwa sababu ni kuandika nikaandika tu.
Oh yeah. Poa poa. E bana, kama kawa hapa ni Alexander TV Online, mimi naitwa PI Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Kama kawa tunapiga story na Queen Rechopia kwa siku ya leo. Kama kawa kuna mambo mengi kaza wa kaza ambayo tutakuwa nayo kwa siku ya leo. Kikubwa tu stick around, fanya kama unakaa hapo hapo. Sawa, nimeona uliachia status fulani ambayo nazungumzia kuhusiana na kazi yako, kwa umeingia na kishindo katika kazi. Hiyo issue iko vipi?
Ya, mimi ndo nimeanza kazi rasmi.
Umeanza rasmi kuimba.
Eh.
Ah, umejipangaje?
Nimejipanga tu vizuri tofauti na mwanzo. Yaani nimekuja na kasi. Unajua mtu akija tena kwa mara nyingine huwa anakuja na kasi mpya, nguvu mpya, vitu kama na hivyo.
Yeah. Yeah. Kwa hiyo tutarajie lini kazi yako ya kwanza?
Kazi yangu ya kwanza ndo tunataka tuingie location kushoot video.
Yeah. Oh yeah.
Msijali, mimi nikiachia kazi lazima utaiona.
Na lazima iwe kubwa.
Lazima iwe kubwa, mwenyewe umeona kwanza audio ambavyo imepiga K za kutosha, kisha video sitakuwa ni maunyama.
Yeah. Naona una underline sana zile views zile. Nazipigia wino. Eh? Mistari pale kwenye K zile.
Ya, ni kawaida maana nilifurahi sana ambavyo watu walikuwa wameshanimiss afu wamefuatilia kazi yangu sana na imetembea sana.
Oh yeah.
Ni kitu cha kufurahisha, ndio maana ninafanya vile.
Yeah. Okay. Tunaona sasa hivi kuna kitu fulani ambacho kinaendelea na ni baada ya labda upande wa Follow na mke wake kulikuwa kama mamushkali fulani ambayo anaendelea. Kwa upande wako ulivyoona yale mazungumzo ambayo labda tulifanikiwa kupiga na mke wake Follow, ulijifunza nini?
Ami pale siwezi nikajifunza kitu maana mke wa Follow ni Mswahili.
Ni Mswahili sana.
Yule mwanamke ni Mswahili.
Yeah.
Kwa hiyo uwezo ukajua ambacho kinaendelea katika ndoa yao au ambacho hakiendelei. Ila ukiangalia status za mume wake utajua hichi ndio kinaendelea, japokuwa sio kivile sana. Ya, mimi nilifuatilia interview zake. Sikushikilia kitu chochote kile, maana ni maisha ndugu yangu. Waga na watu wanaoana hivyo, yanaisha au yataisha hivyo tena mnarudiliana. Yote ni kumnani Mungu tu.
Oh yeah.
Ni kumwachia Mungu.
Okay. Kwa hiyo ukipewa nafasi ya kumshauria labda Follow au mke wake, unaweza ukawashauri nini?
Mimi cha kuwashauri, mimi kwanza cha kwanza mimi nawapenda sana.
Yeah.
Na kama ni kweli zile tetesi za kusema tu kwamba sijui wameachana mara nini, mimi kwangu inaweza kaniumiza sana.
Oh yeah.
Napendaga ile sijui nataka ndo couple, ile couple yao mimi ni couple, mimi napendaga ile couple yao sana.
Kapo.
Kwa hiyo siku nitasikia wamerudiana au kama wapo, yani wapo pamoja kabisa, mimi ni furaha kwangu.
Ni furaha kwako.
Ila wakisema tu kwamba ndo kweli kabisa ile wameachana,
Itakuumiza.
itaniumiza na sijui kwanza nikawashauri nini, maana ni maamuzi yao.
Oh yeah. Kwa sababu hujui ambacho kinaendelea au vipi?
Hata ningekuwa najua ambacho kinaendelea, unajua vitu vya mume na mke waga viingiliwe.
Yeah.
Unaweza ukaona kabisa hichi kitu, subiri kwanza ninge hapa nikashauri. Wewe unakwenda kwa mtu mmoja, unamshauri, unamshauri, unamshauri. Subiri siku atakaporudiliana, utakuona tena wewe utakuwa adui wa kwanza, ni sijui niseme nini.
Oh yeah.
Ya, ndio maana mimi waga sitaki tena kuingilia mambo ya mahusiano au ya ndoa. Hapana.
Yeah. Labda tukikupa fursa ya kuainisha Wizgang kwa maneno mawili matatu, unaweza yaani ukimsikia neno Wizgang au jina Wizgang haraka haraka nini waga kinakujia kichwani?
Mimi waga kinijiji chochote kile kichwani.
Yeah.
Ya, namsikia tu, namsikia, nafurahi sana kazi zake, nafurahi kazi zake kiufupi.
Yeah.
Nafurahi kiki zake. Mara zote zinazopita mitandaoni zote waga, yani zote ni kiso waga, zote ni kiki. Ya, nafurahi kiki zake.
Yeah.
Napenda ubisho wake. Ya, fresh.
Ubabe ubabe ule.
Ya, mimi napenda sana.
Unapenda sana.
Maana waga ni kama kituko kwangu, yani waga ananichekesha kila muda.
Oh yeah. Lakini ukimsikiliza Wizgang haraka haraka unakumbukaga nini?
Nikimsikiliza mimi nakumbuka tu ule wimbo wetu tuliopiga nao, ule wa Nemsolome.
Ah, yeah.
Nakumbuka tu hivyo.
Okay. Haraka haraka waga unakumbuka ile kazi.
Nakumbuka ile kazi.
Oh yeah. Sawa, sasa hivi Wizgang amekuja kitofauti sana katika game. Sasa hivi Wizgang amekuja kitofauti sana katika game na kuna mambo baadhi ambayo of course yanaendelea sasa hivi. Hivi unaposikia kuwa Wizgang ana mahusiano na Beatrice, ile pale nakwambia nini? Yeah.
Sina uhakika kama ana mahusiano, mimi najua ni kiki tu.
Yeah.
Ya, na kama yapo ni vizuri, si unajua ni wasanii. Yaani kawaida ya wasanii ni fresh tu.
Okay. Yeah. Kwa sababu pale Beatrice mwenyewe amekanusha kusema kwamba ninampenda sana Wiz, nimependezwa na brand yake, mambo kama na hayo. Kwako kilikwambia nini kitu kama kile?
Haya mambo ya Beatrice mimi siwezi nikayaongelea. Siwezi nikayaongelea, tunajuana kwa viremba ndugu yangu.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nawaona tu nawasoma. Mungu tu awasaidie kama ni kweli kabisa, ni kweli, yani kweli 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 wanapendana. Mungu pia awe mbele yao.
Oh yeah. Kwa sababu Wizgang inafahamika kitaani kwamba Wizgang ana mke, ameshaoa, na Wizgang ni mtu ambaye kwa siku za nyuma mlikuwa naye karibu sana, mlizungumza mengi na mpaka mkafikia kutoa kazi Wane Msolome. So unapomwona Wizgang anaiacha ndoa yake au kuja kuongeza mke wa pili, kitu kama kile, wewe taarifa kama hiyo unaweza ukaipokea vipi?
Mimi hiyo taarifa mimi sijui kwanza nikaipokea vipi, maana cha kwanza Wizgenge so labda niseme kwanza Wizgenge so mchanganyikiwa wa akili.
Yeah.
Wizgenge ni mtu ambaye akili zake zimeenea. Wizgenge anajijua kwamba ana mke na mpaka afanye vile ujue ni kitu ambacho kwanza ameshakiongea na mke wake.
Yeah. Yeah.
Unaona? Na kama kweli hawajakiongea na mke wake, mwanamke mpaka sasa hivi jiulizeni nyie, oneni hivyo vitu ambavyo vimetembea tembea mara oh Wizgenge na Beatrice nini, lakini mke wake hajatoka.
Yeah.
Kwa hiyo jueni ni kitu ambacho kwanza amekiongea na mke wake. Bwana alimweka mke wake chini, mke wangu ni 1 2 3.
Nataka niongeze
Ya, nataka niongeze au ni kiki. Kuna nataka niongeze au ni kiki.
au ni kiki? Yeah.
Ya, hivyo vitu vile ndio viko hapo. Kwa hiyo mimi siwezi nikaongea chochote kile, maana ndio hivyo, sisi ni wasanii. Mimi siwezi nikamuongelea mambo mengi sana. Hata mimi na mambo yangu pia ambayo hayaendi vizuri, anaenda vizuri. Kwa hiyo yote tunamwachia Mungu tu.
Lakini kwa tukizungumza kiki kwa picha zile, ulionaga zile picha zao zile wanashikwa na Beatrice kama wanabebana hivi, mambo kama nayo.
Niliziona.
Yeah.
Niliziona mimi.
Kiki inaweza karuhusu zile.
Kiki, hivi unajua maana ya kiki wewe?
Yeah, labda mimi sijui.
Hivi ukuonaga kiki ya Davor ilikuwaje kwanza?
Davor wangu.
Basi uliona kiki ya Davor.
Davor wangu.
Alafu ilikuwa kama kweli kabisa ndo, yani kiki waga ni kitu ambacho yani kipo kama yani unaaminisha watu kama ni kweli kabisa. Yani ni wachache sana wale wenye akili zao timamu ndo ambao watajua tu kwamba hichi kitu ni cha uongo. Lakini wale ambao wanajua kiki kikija twende ni hivyo hivyo, nilisikia fulani hivi na hivi, hawa.
Yeah.
Kwa niseme kwa wale wajinga ndio watakipokea kinakwenda hivyo, lakini kwa sisi waerevu tunajua hii ni kiki na hii sio kiki.
Wanapokea hivyo hivyo. Okay. Kwa sababu hapo hapo pia tutafika baadaye. Kwanza tukimalizia hiyo issue ya Wizgang, nimeona mke wake wa kwanza yule aliyekuwa naye anaitwa Grace. Tulipiga naye story akawa anazungumza ya kwake na umekuja kucomment pale kumpongeza. Sijui nini ambacho alikizungumza ambacho kilikuingia vizuri.
Sijakuelewa vizuri, hebu rudia tena.
Mke wa Wizgang wa kwanza anaitwa Grace Kajala wa Kempu. Tulipiga naye story, alafu katika mambo ambayo aliyazungumza pale chini wewe ulikuja kucomment ukasema kuwa nimekuelewa sana dada. Katika mambo ambayo aliyazungumza ulipendezwa na nini hasa?
Mimi Kajala, mimi nilipenda kwanza majibu yake.
Yeah.
Kajala mimi nilipenda majibu yake, alafu nilipenda alivyojibrand pale mbele ya kamera. Ya, nilimpenda tu, ni unajua mtu akitaka kupenda mtu aonage tu kwamba mtu, yani hata wewe mchafu vipi, mtu akikupenda waga anapenda tu, yani ndio hivyo, kupenda ni upofu.
Yeah. Upofu. Yeah.
Kwa hiyo mimi nilimpenda tu alivyokuwa pale, mliopiga naye mastori, akicheka, unacheka, mara hivi mara vile, nilipenda tu staili zake kiufupi.
Oh yeah.
Yeah.
Okay, tuchukulie labda kwa mfano, nimezungumza mfano, wewe ni mke wa Wizgang. Ni vitu gani ambavyo ungemshauri kwa haraka haraka?
Kuhusiana na
Maisha ya kawaida, mziki na yani chochote kile ambacho unaweza kumshauri tu.
ndio maana hapo nyuma niligusia point, nilikwambia Wizgenge kama Wizgenge ni mtu ambaye akili zake zipo timamu, ni mtu ambaye anajielewa cha kwanza, nampongeza.
Yeah. Unampongeza.
Kwa hiyo msione amekuja huku amefanya mambo yake akawa public, mara mara anakuja anampigisha Kajala magoti, mara anakwenda kwa Beatrice anamfanyia hivi.
Yeah.
Yaani nyie jueni ni kitu kwanza ambacho ameshaongea na mke wake ndani, maana mseme tu kwamba sijui Beatrice amefanya hivi amefanya hivi, eti kwamba Wizgenge hampendi mke wake.
Yeah.
Anampenda sana, ndio maana amemweka ndani.
Oh yeah.
Ya vitu kama hivyo. Kwanza mkae mkijua tu kwamba Wizgenge anampenda mke wake, ndio maana amemweka ndani. Ya kwa hiyo Na ndio maana ametulia.
Na ndio maana wametulia. Mm.
Kwa hiyo vingine vikija mara nini mara nini, mimi nakaushia tu, mimi naona fresh. Hata angekuwa ni mimi ndo mke wake.
Mm.
Tumeshakaa na mume wangu ndani, tumeyaongea bana, ni moja mbili tatu, bana Recho mama na bana.
Mm. Mm.
Ukiona kitu kama na hichi na hichi na hichi usishikilie serious sana, au wewe bana, mimi ni moja mbili tatu, kweli yule mwanamke mimi nampenda, nataka niwe awe mke wangu wa pili.
Mm. Yeah.
Ni maelewano tu ndani, mimi nipende nimkubalie, nipende nikatae, ni hivyo.
Yeah.
Yani tunaanzia ndani kwanza.
Mm.
Hapo hakuna shida yoyote.
Oh yeah. Maana tumeona pia clip ambazo amempigisha Kajala magoti. Kitu kama kile pia wewe ulikipokeaje?
Hata kwenye kile mimi nilicomment, nilikwenda kutoa comment pale, mimi sikufurahiwa.
Mm. Mm.
Mimi sikufurahiwa na kile kitu.
Mm.
Na mimi siwezi nikamlaumu ye ndo nani Wiz Genge.
Wizi. Mm.
Mimi ambaye nitamlaumu pale ni Kajala, mimi sikupenda. Mimi pale najua nilicomment tu kwamba anajishushia brand.
Mm.
Yeah, nisema pale anajishushia brand. Yani mimi sikupenda, yani sikupenda hata kama kweli aliwahi kuwa mume wake.
Ile inaweza ikawa kiki ile.
Lakini hata kiki mimi sikupenda tu kiufupi. Maana ni kitu ambacho kwanza mimi siwezi nikakifanya kwa mtu ambaye anajielewa.
Mhm. Mm.
Hawezi akafanya kile kitu. Unaona, anapigisha magoti na mwanaume na kutembeza kama magoti, sijui ni simu, anachukua simu yako, anaongea sijui na maboyfriend wako, maana yeye sasa hivi Wiz Genge ana mke.
Oh yeah. Yeah. Yeah.
Ukiangalia sijui na hiyo ingine mahusiano ya yeye na Beatrice sijui ni ya ukweli au ni ya uongo.
Mm.
Alafu sasa tena kuja kuona kwa Kajala anampigisha magoti, maana anachukua simu yake ya Kajala, anaongea na wanaume wa Kajala.
Mm.
Kama nilivyoona pale, sijui ni ukweli au ni uongo.
Yeah. Mm.
Yaani kile kitu mimi sikukipenda kiufupi.
Mhm. Ukupendezwa nacho.
Sikupenda.
Oh yeah. Sawa sawa. Niliona uligusia kwanza mada ya Davor. Naona sasa hivi ni kama vile imekuwa kituko kitaani. Kwa sababu katika kila ishu ukipiga story na Davor anagusia. Unafikiri kwa nini anakugusia mara kwa mara?
Mimi kiufupi nishamzoea Davor.
Ushamzoea.
Yaani hata afanye sijui kama anaweza kafanya kiki zake, yani kiki ngapi, yani kwa mfululizo hivi, na nika panic kama nilivyokujaga mwanzo, nikamlilia, mimi siwezi.
Mm. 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 Kumbe unakumbukaga ulivolia.
Mimi siwezi kwa sababu nimeshamuelewa.
Mm.
Davor nimeshamuelewa.
Mm.
Namuelewa tu kwa staili zake namuelewa. Sasa hivi ameshakosa, ameshakuwa kama tena ni kituko.
Serious sana.
Nikiona nafanya hivi na hata mimi najikuta nacheka.
Yeah.
Maana kuna clip ambayo nilionaga, sijui nilikuwa mpo kwenye sherehe ya birthday, sijui ilikuwa ni sherehe gani.
Mm. Yeah, a birthday.
Sijui nasema eti mlome wa Beni.
Msanii.
Au msanii Beni Rechopia.
Eh.
Aha, yani nilicheka, hata mimi nilijisikia nimecheka, nilifurahi tu sana.
Eh.
Nikasema huyu mtu huyu amuache tu.
Mhm. Wamwache.
Maana nilimuelewa.
Okay. Yes bane, kama kawa hapa ni Alexander TV Online. Mimi naitwa Professional Interviewer Alexander Arthur, tuko na director Dhege behind the camera. Kwa siku ya leo tunapiga story na Queen Rechopia, Mama Prosper, au sio bana? Leo ni mastori kibao na kuna mambo mengi kaza wa kaza ambayo tumedadavua, na leo tumekuja kumtembelea kibabe zaidi maskani, au sio bana? Kama vile Alexander TV Online. Bane, kuna vitu baadhi ambavyo uliwaahidi mashabiki kwa siku za nyuma, kipindi bado wewe ni mjamzito, ukawaahidi kwamba itafika kiasi baada ya wewe kujifungua utatambulisha mume wako official. So leo tumeona pia tukutembelee baada ya muda kadhaa, labda nafasi kama hiyo mashabiki wanaweza wakaipata kwa siku ya leo.
Yeah, kumtambulisha mume ni kawaida.
Anaitwa nani? Kawaida.
Nisikilize kwanza.
Nikusikilize. Nikusikilize kwanza.
Kumtambulisha mume ni kawaida.
Mm.
Hakuna mtu ambaye ameshawahi kuzaa na mti. Sisi wote tunazaa na wanaume.
Mm-hmm. Wapo wapo.
Awe kipofu, awe mlemavu, awe nini, ni mwanaume.
Mm. Mm.
Kwa siku ya kumtambulisha mimi mume wangu, yani itakuwa ni ndio wanasemaga ghafla yani.
Mm-hmm.
Itakuwa ni ya ghafla. Sio kwenye interview hivi nasema mume wangu mimi ni fulani, anaishi sehemu fulani, hapana.
Mm.
Yaani mtashangaa tunakuja.
Kuishi anaishi Marekani, si ndio? Au yuko hapa hapa? Tuambie.
Wewe hayakuhusu haya.
Maana ulisemaga kuwa anaishi Mambele.
Mimi sema mbele ndo Marekani.
Huko huko.
Hapana, mume wangu mimi yupo na nitamtambulisha.
Mm. Mm.
Bado niseme bado kuna tukio ambalo so nzuri sana kwa kwenye, yani sio tu kwamba mahusiano yetu tuko vizuri sana tu, ila kuna vitu ambavyo bado havipo sawa kiufupi.
Mm. Mm. Yeah, mko vizuri. Mhm.
Lakini siku sio nyingi. Yani tutakuja ile ya ghafla, nasema ile ya ghafla, hata watangazaji watakuwa hawapo siku hiyo.
Mhm.
Yani ndo cup unaotaka ya vitu kama na hivyo.
Out ya? Itakuwa ni out. Ah, yeah. Na Vero
Na mtoto wetu sasa tunamwachia nini kwa mfano?
Na Prosper
Wote, yani watoto wangu wote.
family. Family. Oh yeah. Ah, kwa hiyo mpaka sasa hivi mambo bado.
Mambo bado kabisa, ila sio bado ile yetia sana.
Muda si mrefu.
Hamna hata miezi hapana. Ni hivi soon tu karibuni lazima kitu kieleweke. Na mtafurahi.
Kama tarehe ngapi?
Sio hata tarehe, maana sijapanga mwezi ndio nitakuja kupanga tarehe.
Oh yeah.
Hapana ya.
Kwa hiyo ni kama wiki moja, wiki mbili au?
Hata msijali, maana itakuwa ni vya ghafla, hata nyinyi mtakuwa hampo, TV zote zitakuwa hazipo. Mimi nitamtambulisha, mtakuja kuchukua chukua tu picha ndio mume wa Rechopia huyu ndio basi.
Ah, mtapigwa picha kwa sababu yuko hapa hapa au vipi?
Sasa tutakuja kushika picha jamani, mume wangu ndo amekuja
Kutoka huko huko.
kutoka hapo, kama ni wapi hapo.
Makere, Makere.
Ehe, sasa ndo amekuja. Sasa nakusadia kushika picha ya mimi na yeye na mtoto wetu na watoto wetu.
Yeah.
Ndio hivyo tu.
Mtashikwa wapi? Pale pale.
Pale pale wapi?
Si pale?
Hapana.
Umepakumbuka? Pale pale.
Pale wapi swali?
Studio pale, official.
Ah, una mambo mengi.
Mimi nauliza nataka nijue ni pale pale au vipi?
Hata vi sijui. Mimi sehemu yote ile mimi nashika picha, hata hapa tu ikinani tunashika.
Kwa MZ.
MZ ndo nani?
Haujua MZ, unamjua director Wache.
Wewe una mambo mengi.
Unamjua director Wache?
Mimi ndo hivyo, tutashika picha sehemu yoyote ile, hata wewe kamera kwanza katushika picha tukaposti mambo kama na hayo.
Wache aka edit. Yeah. Unyama sana.
Inawezekana ka edit na isiwezekana si edit.
Oh yeah. Poa poa, waambie mashabiki neno la mwisho.
Neno la mwisho, mimi ndo naanza kazi yangu rasmi, kwa hiyo wakae tayari wa kunipokea kama alivyonipokea kwenye audio yangu, nilifurahi sana. Sasa hivi na kama K ngapi sasa hivi, kama 9 kama 10 sasa hivi kwa wiki moja tu.
Yeah, mapokezi ni mazuri.
Kwa hiyo kama alivyonipokea kwenye audio, nataka hata kwenye video mnipokee hivyo hivyo. Mimi nawapenda sana, maana najua bila nyie mimi sipo kabisa, ni mimi sio Rechopia bila nyie.
Yeah.
Ya, nawapenda sana.
Oh yeah.
Na imani na nyie mnanipenda.
Oh yeah.
Yeah.
Haujawaambia kupitia mitandao ya kijamii wanaweza kukupata vipi?
Kupitia mitandao ya kijamii jina langu ni hilo hilo tu, Rechopia. Nenda huku TikTok Rechopia, Instagram Rechopia, Facebook Rechopia, Messenger, WhatsApp, vitu kama na hivyo. Mimi ni Rechopia, Rechopia, Rechopia kabisa tu. Yeah.
Sawa sawa. Ebane, kama kawa hapa ni Alexander TV, tulipiga mwingi na Rechopia. Mambo yalikuwa kemkem humu ndani, tuko na director Dhege behind the camera. Mimi naitwa professional interviewer Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Kama kawa, sina la ziada katika kupiga story na Rechopia. Bye bye.
Alexander TV for professional update.